Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Leo Best TV tunaangaza mwarobaini. Je, mwarobaini ulianzia wapi? Mwarobaini ni mti unaofahamika kwa uwezo wake wa kutibu magonjwa ya aina mbalimbali. Inaaminika kuwa mti huu umetoka huko India na Burma. Mwarobaini hushamiri zaidi katika nchi za tropic na una uwezo mkubwa wa kuhimili ukame. Jina mwarobaini linatokana na imani kuwa mti huu una uwezo wa kutibu magonjwa yapatayo 40. Majani na mbegu za mwarobaini imekuwa ikitumika kama tiba kwa miaka maelfu huko nchini India na hivi sasa inatumika katika sehemu mbalimbali duniani ikiwemo bara la Afrika. Wanasayansi wa nchi za magharibi hutumia pia mti huu kwenye tiba na utafiti. Mwanzoni mwa mwaka 2005, serikali ya India ilipeleka kesi mahakamani kupinga hatua ya mamlaka ya leseni ya Ulaya, yani European Patent Office, kutoa leseni kwa Wizara ya Kilimo ya Marekani na kampuni ya kimataifa ya WR Grace kumiliki haki ya kutengeneza na kuuza dawa ya ukungu inayotokana na mwarobaini. Kati ya magonjwa ambayo mti huu umetumika kutibu ni matatizo ya kusaga chakula tumboni, kisukari, kansa, magonjwa ya ngozi, malaria, ukungu au fungus na kadhalika. Matawi yake hutumiwa kama mswaki na magome yake hutumiwa kama dawa ya kusafisha meno. Mafuta ya mbegu za mwarobaini hutumika kutengeneza vipodozi na sabuni. Kiziduo cha mbegu au mafuta yake hutumiwa kama dawa ya kuulia wadudu wanaoharibu mimea shambani. Sasa tutazame tiba ambazo mwarobaini inazitoa. Tiba hii hutunza meno au kuondoa harufu mbaya mdomoni. Kwa watu wanaopenda kula vitu vyenye sukari kama maziwa na mikate, huondoa harufu mbaya mdomoni. Tiba hii hutunza meno na kuondoa harufu mbaya mdomoni kwa watu wanaopenda kula vitu vyenye sukari kama vile maziwa na mikate ambavyo vikiganda mdomoni husababisha sukari na kuathiri meno. Wapenzi na wapenda soda ambazo zina kiasi kikubwa cha sukari wanatakiwa kutumia mwarobaini. Miswaki, tumia tawi dogo kutoka kwenye mti huu ambao lina kemikali ya asili na kusafisha au kutunza fizi za meno. Magomba ya mwarobaini au magome hutumiwa kutengeneza baadhi ya dawa za meno zinazouzwa madukani. Kwa hiyo kumbe baadhi ya dawa za meno zinazouzwa katika maduka ya kawaida basi hutokana na magome ya mwarobaini. Tiba namba 2, hutunza ngozi. Mwarobaini ni mzuri katika kutibu magonjwa mengi ya ngozi yanayoambukizwa na yasiyoambukizwa. Unaweza pia kuutumia katika kutibu madhara yatokanayo na chakula au dawa. Oga kwa asili. Wahindi wengi huoga maji ya moto yaliyowekewa majani ya mwarobaini ili kuweka kinga kwenye ngozi zao. Mafuta. Chukua gramu 10 za mafuta ya ngozi ya kawaida, yani mgando au mengineyo, uongeze gramu 10 za mafuta ya mwarobaini. Paka, utaona mafanikio. Tiba nyingine ni vidonda vya kuungua au vidonda vilivyochunika. Chukua majani ya mwarobaini kiganja kimoja, kisha changanya na maji lita 1. Chemsha kwa dakika 20. Baada ya hapo, chuja yakiwa bado ya moto, kisha yapooze. Osha sehemu iliyoungua. Maji haya yanasaidia kuzuia maambukizi. Tuangazie macho japo kwa uchache kwa kuona maajabu ya mti huu kama ifuatavyo. Mwarobaini ni dawa ya kuua minyoo yote tumboni. Yaani kwa mtu yoyote anayeumwa minyoo tumboni, basi mwarobaini ni tiba haswa kwa mtu ambaye anaumwa minyoo. Kwa mtu aliyekuwa na minyoo kwa muda mrefu, basi inatakikana atumie mwarobaini ikiwa kama tiba asili kweli kweli katika ugonjwa huo.
Kitu cha pili, mwarobaini hutibu homa, hasa zile homa za usiku. Yaani kwa wale watu wenye tabia za kuumwa homa ya usiku, basi mwarobaini hutibu haswa kwa kuchemsha majani yake na kunywa maji uliyoyachemsha ya mwarobaini ili kuweza kutibu homa ambayo unaipata. Lakini pia mwarobaini hutibu kikohozi kwa wale watu wanaoumwa kikohozi ama wanaokohoa kikohozi mara kwa mara na kikohozi hicho kuonekana kama ni sugu kweli kweli, lakini mwarobaini unapochemsha magome yake au majani yake ukinywa, basi hutibu kikohozi. Lakini pia mwarobaini hutibu ugonjwa wa mwili kuwaka moto. Kwa wale watu wanaoishi katika maisha ya kawaida ambayo mwili kuwaka moto hutokea mara kwa mara, basi unatakiwa utumie mwarobaini ili kuweza kutatua ugonjwa wako wa mwili kuwaka moto au miguu kuwaka moto. Lakini pia tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa watu wanaumwa vidonda vya tumbo, inasemekana watumie mwarobaini. Chukua majani ya mmea huu kisha yatafune bila kujali uchungu yalionayo. Lakini kitu kingine, mwarobaini hutibu matatizo ya macho. Kwa watu ambao hawawezi kuona umbali mrefu au kuona karibu tu, unatakiwa utumie mwarobaini kama dawa ili kutibu matatizo ya macho. Unachotakiwa kukifanya ni kufuata maelekezo kama ambavyo nitaelekeza. Chemsha majani 40 ya mti wa mwarobaini kwa muda wa dakika 15. Baadaye acha mchanganyiko huu upoe, kisha chuja kwa ajili ya matumizi. Unaweza kunywa mchanganyiko huu asubuhi na jioni kwa kiwango cha kikombe kimoja cha chai, kikombe kimoja asubuhi na kingine jioni. Lakini pia mwarobaini hutibu magonjwa kemkem ambayo humkumba mwanadamu, lakini pia husafisha mwili wa mwanadamu. Na hii ni Best TV. Unakumbushwa tu kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako ili uwe kwanza kuweza kupata tiba mbalimbali na tafsiri mbalimbali zinazotolewa na Best TV.